Katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Nabii Esther. Zaidi ya yote ninamshukuru Mungu hasa kunifanya kuzaliwa mwezi huu, mwezi huu wa tisa. Kwangu mimi ni malango yanayofunguka, tena kuna malango ya kufunga. Ukiangalia katika watoto wa Jacob au taifa la Israel, ambapo tunaona uzao wa Jacob umetoka hapo, unamkuta kuna watoto ambao wamezaa na Lea, kuna watoto wamezaa na vijakazi kina Bilha, lakini kuna watoto ambao amezaa na Rachel. Watoto waliozaa na Rachel ni Benjamin na Yusuf. Benjamin ni mtoto wa 11 kuzaliwa na Yusuf anaonekana mtoto wa mwisho. Yusuf ni mtoto wa kwanza kwa Rachel, lakini kwa familia nzima ni mtoto wa mwisho Benjamin. Hivyo na mimi namshukuru Mungu, katika familia ya Bukuku mimi ni mzaliwa wa pili kuzaliwa, tena ni mzaliwa wa mwisho kuzaliwa. Katika huyo wa pili hakuna mwingine tena nyuma yake. Hivyo namshukuru sana Mungu kunifanya kuwa malango yanayofunguka tena malango yanayofunga. Ina maana naweza kucheza karata zote mbili. Na pia ninamshukuru Mungu sana kufanya mwezi huu mama yangu mzazi akazaliwa. Wote tunaendana na hizi namba 88 88 zote zinasimama. Hivyo kuna sana mtafakari sana Mungu. Ilikuwaje mamangu akazaliwa mwezi huu wa 10? Tena tarehe 8 zinafanana, zinafuatana. Imekuwaje? Mungu anasema ni wema wangu tu, ni wema wangu tu nimeuachilia. Basi nakuombea na wewe wema huu wa Mungu uje kwako, utembee kwa familia, utembee kwa nyumba yako. Ninakuachia neno hili katika siku yangu ya kuzaliwa, tutakalolifunga duniani na mbinguni liwe limefungwa, tutakalolifungulia duniani na mbinguni liwe limefunguliwa. Lakini pointi yangu nyingine ni kukaribisha siku hii ya leo, tuna fresh grace, new anointing, new season. Tunaingia katika majira mapya, tunaingia katika upako mpya, tunaenda kuingia kula kipande cha keki. Kipande hiki unachokula hauli tu, ni uponyaji wa mtu. Na unasema Yesu akauvunja ule mkate, akashukuru pamoja nao, akawaambia huu ni mwili wangu. Kuvunjwa kwa kipande cha mkate, kuivunja hii keki ni kumvunja Yesu. Mwanamke kwenye kibweta aliipasua chupa ili apate mafuta. Kwa hiyo utakapoivunja keki na mimi jioni ya leo, ni kwamba unajitangazia ukombozi wako. Tena unaivunja keki ya mama one, afu unaivunja keki ya aliyemzaa mama one. Yaani hapo ni double double. Tutaingia miujiza double, tutaingia anointing double, tutaingia ukombozi double. Mungu wangu akuhudumie siku ya leo. Mungu wangu akupatie majira mapya, muonekano mpya na kibali kipya na mafuta mapya katika jina la Yesu Kristo. Pale unapoona kitu kinavunjika, ndipo ambapo unaona ushuhuda wa kimungu. Keki hii, shampeni hii ikuletee ushindi. Shalom.